Tunatakiwa tuwafariji, na sisi kama wanasiasa tuna fursa kwenu ya kujipendekeza. Ndio wakati wa kujipendekeza, wakati wa shida. Tusijipendekeze wakati wa raha, hata wakati wa shida tujipendekeze. Kwa hiyo nitoe rai yangu kidogo kama mwenyekiti wa bajeti wa mkoa huu wa Mbeya kwamba ilikuwa vema sasa. Tunashukuru jana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alifika hapa, ametoa salamu za rais, tumemsikiliza. Lakini mimi naamini milioni 10 peke yake kwa serikali haitoshi. Serikali inatakiwa ichukue jukumu la kuwajengea maeneo mengine, kwa sababu kauli mbiu ya serikali tusijenge mabondeni. Sasa tumejenga milimani, imetokea disaster ambayo hamkupenda. Kwa hiyo badala ya kuwatoa watu Ngorongoro kuwapeleka Msomera Tanga peke yake, na wawatoe hapa kuwapelekea maeneo mengine. Ndio salamu za rais. Rais ni mtu mkubwa, sio wa kutoa milioni 10. Milioni 10 muendelee kukaa madarasani.
Amina.
Mmekuwa Wanyarwanda nyewe wakimbizi. Kwa hiyo tumuombe katibu mkuu wa CCM, toa majawabu kama wewe ndio nchi yako, mmeshika hatamu ya nchi hii CCM.
Yes.
Haya mambo ya milioni 10 tuachieni sisi taasisi na watu wengine ndio watoe watu wale vizuri, lakini kuwafanya watu watoke madarasani waende wakakae kwenye nyumba ambazo mnatakiwa mwajengee, hawako wengi, hawajazidi 100. Ni ujanja ujanja tu wa serikali kupiga chenga. Wanawapa milioni 10, sasa mmeweka kambi hapa, mmejenga hema, mtakuwa mnalala hapa hapa. Lazima watoe viwanja wakawajengee nyumba za dharura, kwa sababu ninyi mlijenga milimani, hawakuwahi kuwakataza. Vile viwanja vimepimwa. Kwa ni jukumu la serikali kuona tulipopima mkajenga mkapata maafa, tuwatoe tuwajengee nyumba kwa dharura. Mnawajengea Wamasai wa Ngorongoro kule hakuna mafuriko, mnawapeleka Msomera, mnawajengea nyumba. Hawa waliopata matetemeko kwa nini msiwajengee? Wajenge kwa dharura. Tuache ujanja ujanja wa hivi. Mmeathirika, kuna waathirika wa aina mbili. Kuna waathirika wanafunzi pia. Mnawapeleka wapi wanafunzi kipindi hiki ambacho cha shida? Sijamsikia katibu wa CCM akizungumza hilo. Kwa niombe sana serikali, msikwepe wajibu wenu. Hawa hamkuandikia X kwamba hawataki kujenga milimani. Imetokea bahati mbaya. Kwa lazima mchukue jukumu kama nchi kuwajengea mahali pazuri pa kukaa. Kwa hiyo hilo ndio ambalo naweza nikazungumza, wasiwe na kona kona katika hili. Baada ya kuzungumza hayo, mama utazungumza salamu za uchungu kama mama, kwa sababu mama watoto nini wanalala sehemu moja. Alafu baadaye tumpe Chief Boniface Kajunjumele azungumze mawili matatu, hatimaye tukabidhi vitu tuondoke, tuwapishe na wengine. Tunakuja kwa categories mbalimbali. Asante.
Asante sana, asante sana kiongozi. Makamanda Peoples. Power. Peoples. Power. Chadema.
Vema.
Asante sana, ndio salamu yetu sisi wana Chadema. Awali ya yote nipende kushukuru kupata nafasi kama hii. Pia napenda niseme kwamba niwashukuru sana viongozi wetu kwanza wa mtaa huu ambao wanatufanyia ulinzi kwa nyinyi mliopo hapa. Pili niseme asante kwa viongozi wangu ambao tumeongozana nao, ambao ndio wametufanya tuje hapa, especially Mheshimiwa Mwabukusi pamoja na Mheshimiwa Mwambigija. Ni viongozi wetu ambao ndio wanatupa nguvu tukaja tukatamka neno. Kweli mimi ni mwanamke na nina uchungu kama vile Tulia Ackson alivyo na uchungu. Mwakilishi wa serikali Tulia Ackson ndio hasa tunamlenga ili kusudi pamoja na katibu wa CCM wakae waitafakari hili jambo. Ni ngumu sana katika nyumba niliyojenga mimi, chumbani huko kwa nikachanganyikana pamoja na mtoto, pamoja na baba, pamoja na vijana wa kiume na nini. Ni ngumu sana. Hata hilo tu walichukulia kwamba ni fedheha. Kweli kabisa, si kana kwamba labda kuna mtu aliyesababisha pale. Ni tatizo limejitokeza tu automatically, limemegeka lenyewe lile, lakini mwathirika ndo mpiga kura mwenyewe, mwathirika ndo mtoa kodi, mwathirika na ndo mwenye nchi. Kwa maana hiyo, cha kwanza tunachoomba serikali isimame kuangalia utu wa watu walioathirika pale pamoja na familia zao. Kukaa shuleni, asante, shule ndiyo imetustiri, lakini sio mahali palipo salama. Ninapenda kusema kwamba ninatamka kauli hii Iwafikie viongozi wa serikali wachukue hatua haraka iwezekanavyo, kwa sababu nchi yetu si maskini kiasi hicho. Pesa ipo na pesa zingine zinafanya kazi ambapo siko kwenyewe, sio kwenye inakokuwa imelenga ile pesa ikafanye kazi. Basi watuondolee zile gharama zingine zisizokuwa za lazima, watuletee kwa waathirika ambao ndio watoa kodi, ndio wanaoumia. Tumeumia, tumekuja, tumesindikizana hapa ni kwa ajili ya kwamba hatulali usingizi, kwa sababu nyie mko nje, mnakula nini? Mnaishi vipi? Je, mtakuwa na uwezo wa kufikiri kuwaendeleza hiki kizazi tulicho nacho waendelee kusoma? Ni ngumu, kwa sababu mtakuwa mnawaza kila siku tutaishije, tutaishije. Hamtaweza kuconcentrate kwenye masuala ya kuiendesha familia. Hivyo basi, bila kupoteza muda, la mwisho nipende tu kuelekeza kwenye serikali ilete akili yote kwenye hii familia iliyoathirika. Bajeti huko itizamwe kwa ajili ya hii familia, mjengewe sehemu nyingine, kwa sababu kama viwanja vile mlipimiwa na mlilipa pesa tayari, maafa yametokea kule, basi watafutie mazingira mengine. Namfuata mwenyekiti kama alivyozungumza, mimi mwenyewe namuunga mkono. Tunaomba serikali iwatizame kwa jicho la pili. Niseme asante kwa viongozi wa serikali za mitaa wa huku, asanteni kwa nyie wengine mliokuwa mmewakilisha hapa. Asante sana wana Chadema, asante kwa moyo wa Chadema unavyokuwa unaumia pale tukio linapokuja kujitokeza. Tunashukuru sana. Salamu hizi tunaomba zifike mahali husika. Nashukuru sana mwenyekiti. Asante, karibu.